Niko na mdogo ya Pendeza, usiende kwa wewe fasi nyingine. Naongea mubaya. Tena wakiana anaitwa Joyce. Sasa kuliko wale unakimbia kimbia fasi nyingine, niko na via mwingine anaitwa Joyce Matata. Sasa wale watoto tuwalee mzuri, usiwalete mtu mwingine wa mbali. Sasa wanangu, msiende kuvuruga vitu kule. Mimi niko na mtoto tena naye mrefu na mko yangu ni mrefu. Naongea mwe. Mimi yangu usiendeke hivi. Naongea hivi. Angekuwa haiko ningekuambia mfamilia zingine nani ningeongea na mashaka, lakini ni wangu naye iko Kampala kwa masomo. Dada yangu mwenye na mulea Kampala, Mama Sara simama. Njoo mwenye na mulea ule ni dada yangu. Mtu wa nguvu sana, mpigie makofi. Kwa kumaliza, vingine nitaliongea kesho. Mnipe hii baraka kwa watu walitoka Kigali kwa sababu wana makazi watarudia, na watu ambao walifanya ministeri pamoja na Pendeza kusema fike kwa masomo, somo la ine la sekondari, bali msapoti kiwango kikubwa. Sasa watu kutoka Kigali ndio watafunika wakuja hapa, alafu mengine nitaongea kesho. Mungu atubariki. Karibu hapa. Karibu. Bye.
Abana b'Imana amashyi.
Ndiyo tunasema hili neno kwa ajili ya mpendwa hapa, kusema ya kwamba wakati tumewaunganisha kwa ndoa,
Tugiye kuvuga ijambo kuri mwene data hano. Mu gihe gato bakoraga ubukwe cyangwa ku ndoa,
kama angelikuwa na mke mwingine tungelimuita mzinzi na tungelimtenga,
ni ukuvuga ngo iyo aje kuba afite undi mugore twamwita umusambanyi cyangwa umwenzi, kuko ijambo ry'Imana riratubwira gutya ngo
sababu maandiko yanasema ya kwamba walioambatanishwa kwa harusi takatifu
ni ukuvuga ngo abahujijwe n'ubukwe bwejejwe,
hao wanakuwa katika agano.
ni ukuvuga ngo bafite amasezerano.
Biblia inashuka kusema hapo, kusema ya kwamba maagano yana nguvu
Kandi Bibiliya iramanutse ivuga gutya ngo ni ukuvuga ngo isezerano rigira imbaraga,
kama wote wawili bado wanaishi, lakini mmoja akiwa ameondoka,
bivuga kuko bombi bakiriho, ariko bivuze ngo umwe yagiye ntakiriho, ni ukuvuga ngo usigaye, ni ukuvuga ngo uwo nguwo usigaye afite uburenganzira bwo gufata undi mugore
anayesalia ana ruhusa ya kupata mke mwingine au apate mume mwingine, lakini yote yapite katika neno la Mungu.
cyangwa abone undi mugabo, ariko ko byose bigende mwishe ubushake bw'Imana.
Si kwamba mpendwa tunamtuma sababu mke hayupo tena aende anaoa ovyo ovyo, lakini maandiko yanasema ya kwamba yote yapite katika neno la Mungu.
Si ukugira ngo tugiye kumubwira ngo yuko umudamu wiwe yagiye kugira ngo azagende ashaka uko yishakiye, ariko Bibiliya ijambo ry'Imana riratubwira gutya ngo byose binyure mu nzira ya gikristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ishimwe cyane.
Kwa hiyo
Kuri ubwo rero
agano lao
ni ukuvuga ngo isezerano ryabo
tumeliambatanisha katika kuwavalisha
ni ukuvuga ngo turyiyegereje Imana kugira ngo umunsi umwe,
bague d'alliance, ndiyo imeweza wa témoigner ile hali yao ya kuungana,
kuko isezerano rya mbere n'ubundi n'irya kabiri riko rigomba kuba,
sababu ile ndoa haipo tena.
kubera ko kuko rya sezerano rya mbere ntarigihari.
Ndiyo maana huyu mpendwa tunamuita mahali hapa
Niyo mpamvu uno munsi tumwita Davidi hano
ili tumuondoe katika yale maagano,
kugira ngo tumukure muri arya masezerano ya mbere, kuko nta kiboshwe n'irya tegeko rya mbere.
sababu hafungwi tena na ile sheria. Atakapokuwa na haja ya kupata mwingine, sheria ya mbeleni haimfungi tena, sababu ni maandiko yanasema.
Mu gihe azumva umutima umutuma kugira ngo azane undi mudamu, ni ukuvuga ngo itegeko rya mbere ntirikimugenga, kuko ni ijambo ry'Imana ribitwemerera.
Na nimesikia baba Mungu amesema kuna binti mwingine,
Kandi numvise sebukwe avuga ngo afite undi mukobwa,
lakini Biblia inasema ya kwamba apate yule anayempenda.
ariko ijambo ry'Imana riratubwira ngo azashaka ubataka mu gihe bazakundana bazagere hano imbere y'abayobozi kugira ngo tubashingire.
Wanapopendana wafike tena kwa wazee tuwapatanishe na kuwaunganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Kwa hiyo tumepata bague d'alliance ya bibi harusi.
Kuri ubwo rero
Labda jana kazi hii ingelifanyika,
ni ukuvuga ngo ejo twakagombye kubikora kino kintu,
inaweza ikafanyike wakati wa kuzika au wakati wa kumaliza msiba.
byari ngombwa kugira ngo tuzabikore ujya munsi, ariko uno munsi
Kwa hiyo hii
Ni ukuvuga ngo urupeta rwari rufite imbaraga bakiriho.
Kwa hiyo tunamvua mpendwa bage hii kuonyesha ya kwamba
Ni ukuvuga iri sezerano rya mbere rivuweho,
ile agano tayari hayuko tena ndani, ili atakapompata mwingine kwa neno la Mungu waweze kuunganishwa.
iryo sezerano rirahanaguwe. Igihe azabona undi mudamu mu ijambo ry'Imana, uwo munsi kandi bazakora amasezerano.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuko na programu mbili ambazo tutapitisha hapa.
Dufite gahunda zibiri tuza gutambutsa hano.
Kwa huduma kwanza ya wazazi yetu wataongea kwanza.
Kuri gahunda ababyeyi bacu nibo babanza kuganira.
Tunasema jambo kwa mkutano.
Turabasuhuje iteraniro ryose,
Tuna shukrani kwa mkutano mzima
turabashimira iteraniro ryose
kwa huu upendo ambao umeonyesha kwa ajili ya hii familia ya Lambo na Bahinga.
kuri uru rukundo mutweretse ku Barabwe n'Abahinga.
Lakini niko nataka nikosoe kidogo,
Aha ndashaka kugira ngo nkosoreho gato nk'abapfurero.
kama vile Bafuliru, tukitaka tutembee kimila, tutembee kimila,
Nimba tugendera mu muco, tugendere mu muco, ntabwo ari icyaha.
haijakuwa zambi. Tukitaka kutembea bila mila, haiko zambi.
Nitugenda nta muco, nta cyaha kirimo.
Lakini ba president wa Buguma wako nafanya haiko mila tena Kifuliru yeye, hapana.
Ariko ba perezida b'ubumwe ntabwo baba bakurikiza umuco,
Na walichagua seme niwe miongoni mwa hapa kufomola. Nilikatala sita kufomola wakati munakosea mila. Haiko mila yetu tunatembea himo, hapana. Tutembea kwanza na mila kisha mingine sana nyuma baadaye.
ntabwo ari
Sasa pamoja na ile tunashukuru familia ya Walambo kwa heshima wamefanya kwa ajili ya yetu si Wabahinga,
Kuri ubwo rero turashimira umuryango w'Abarambo mu cyubahiro baduhaye twebwe Abahinga,
na pamoja na mkutano tunasema asante na Mungu awabariki sana.
hamwe n'iteraniro turavuze ngo Imana ibahe umugisha.
Okay. Acha tutembee namna hii.
Reka dukomeze tugende gutya.
Nilikuwa ninajua maandalizi jinsi wameandaa vyote tutavimalizia hapa.
Nari nzi kuko
Lakini mila za Kifulero zinakuwa pale pale. Sasa wamesema kadiri wamepanga, wanasubiri Balambo wawapatie nafasi, jo wawapatie wenye waliandaa. Sasa kama vile vilivyopangwa, acha vitembee vile, ili mimi sasa nitembee na namna hii. Kwa hiyo niombe kitu hiki na mpate kutusikiliza katika programu hii. Si ya familia ya Bahinga, tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye amefanya jambo lake kwa wakati wake. Mchapie makofi. Nashukuru makanisa yote. Nashukuru government ya Uganda. Nashukuru wakaaji wote wana Kivale. Kila mtu yeyote ambaye amefika hapa, Mungu ambariki. Jambo lingine nitaomba kwa sababu katikati yetu wamoja inawezekana watakuwa wamechoka, wamoja ni wazee. Nitawaomba mrudie nafasi yenu. Kama mzee hapa mmechoka, mrudie nafasi yenu mpate kupumzika ili mpate kukaa. Lakini niseme maneno haya mengine kwa ajili ya kushukuru kanisa la WTMS Park Penway. Naomba jameni mwapigie makofi sababu wamefanya kitu kikubwa. Na nachukua fursa hii nichukue zone yetu ya New Congo. Kuanza chairman na mnaotumika pamoja. Asante kwa malezi mazuri. Mungu awabariki. Nashukuru kwa huduma nyingine ya kushukuru kanisa ninaloliongoza. Kweli mtu anakuwaka na nguvu, lakini hakuna mtu bila mtu. Lazima Ningewakumbatia nyie wote niwanyanyue, lakini kwenye mko msalimiane nyie wenyewe tu, na wengine mwasaidie kuwapigia makofi. Kitu walifanya ni cha muhimu. Niko nadondosa kidogo, lakini mengi nitaongea nikiwa kanisani. Nishukuru familia yetu ambayo nitaitaja nayo, tuliishi nao mpaka leo tuko nao. Na hii familia ni familia yangu ya Bahinga. Bahinga, mnisaidie mnishukuru kwa ajili ya Bahinga, sababu singekuwa mie peke nisingefika mahali nao wako. Nawashukuru sana. Nachukua fursa kubwa kumshukuru mzee wangu pia na mama mzazi ambaye amefanya jambo kubwa kutulea katika wokovu na mpaka leo. Unajua, mara ya kwanza nimekufisha mke, mara ya pili wakanioa tena, na wanaendelea kupenda watoto wote kwa ujumla. Mbashukuru kwa makofi, ni wazazi wazuri. Jambo lingine ambalo ni kubwa sana, nitashukuru watu wawili, sio wengine kusema kama nimewaacha. Mtu wa kwanza ni mke wangu. Nitaongea matatu mawili juu ya mke wangu. Yuko wapi? Kuya hapa karibu yangu. Wewe kama unachaka wako vinakuangalia. Hata nyie wote naweza kuongea madogo, mimi niongee huyu. Kama siongee kwa huyu, vita vyenyewe nitapigana, hamtaviweza. Nadanganya? Wewe mwenye uyaoa uyui. Mkazi wa nini nakushukuru sana. Alikuya akakutana wapendeza biko badogo sana. Tena tuko Kampala. Kwenye hakuko shamba, hakuko mbuzi, hatuna maduka, hatuna hata kitu. Lakini huyu mama ona mtu wa mbinguni akalea watoto, akafanya kitu kikubwa kwa ajili ya wenye alifanya vikubwa sana. Nakushukuru. Mie ninakuwa kama mhubiri, ninaenda ninamwacha munyumba, batoto wenye hawakuzalaka ubaleyo bakumalisha, kisha baolewe, hamu yapigana mabokseri haya kuita kutelefona kuambie huku vinakuwa matata. Ebali, mnisaidie mchapie huyu mwanamke makofi. Neno lingine lake, tangu ni muowe, unajua kukufisha mtoto haiko rahisi, mke haiko rahisi, lakini mimi napendaka kucheka. Nilikuwa naomba Mungu, nitapata mtu wa kucheka sawa mie namna gani? Sasa akakuya ni mtu mwenye kwa msaizi ya mbinguni na Matayo. Sasa tukiongea kusimu niko mwinjili, introduction tu anacheka. Sema hivi anacheka, vitu viko sawa. Sasa salimia kwa Mungu, mwambie Mungu anakupatia kucheka sababu ndio vya maana. Bila kukawia kwa ajili ya hii nasema kupatia mtu kitu nakupa ng'ombe tu. Nakupa ng'ombe. Na mweze ngapi? Kitu kingine nashukuru dada yangu. Dada yangu na Morukuya. Wakati nilikuwa sijaoa huyu dada yangu na Mahoro, tunazaliwa tumbo moja. Yegera. Yeye ndio alikuya akamaliza miaka na miaka analea watoto. Sasa nilipo leta mke wakasaidiana, alafu wakafanya vitu vikubwa.
Na weye nakupa ng'ombe. Nishukuru tena mkwe yangu David kuya. Pengine mnachoka. Mtu anakuwaka na mkwe lakini unakutana hamtakaribiana, maboga maboga, anakuogopa, wakutana sawa ni kitu kenye tena ni baraka. Lakini huyu mkwe yangu tulikuwa tunaongea sawa vile mapasa, na njoo maana mlisikia jana niliongea kamwambia usiende kuoa nafasi nyingine. Ile mrafiki mchungaji alisema semi awao mwenye anapenda mie niko naongea mpaka hivi. Sawa, nampenda mimi. Iko wa maana kwetu. Alitukamatia mke vizuri. Sasa zaidi ya pale hao watoto wawili siseme mwingine mwenye naweza kuleta hawezi kubalei. Lakini mimi niko nasema kenye ninayua. Sasa yeye ng'ombe yake nilishampatia naye. Namshukuru kwa ajili ya moyo mzuri, kutupenda na kutuheshimu na kutupatia makonsei. Nilikuwa nakutana na kitu fulani namuita, hii kitu naisikia, ananipatia konsei, ananiambia mzee, tutembee hivi, tembee hivi, tembee hivi, mkono hii. Naendelea kupenda kadiri gisi tutaweza, tuko pamoja, uko mikono yetu na sisi tuko mikono yetu. Nakushukuru sana. Pia nashukuru wamanya na yangu Balambo penye mlifanya huduma kubwa kwa ajili ya kutupenda mkakwea mnyumba yetu. Muwapigie makofi. Manyana, asante sana. Nashukuru sana. Kwa ajili ya hiyo leo ndio kenye ninataka kusema. Niko na marafiki. Mubale marafiki ni ba mingi. Na wewe uko na marafiki. Mekuko ba mama wawili ba Kikongomani Banyamulenge, mmoja yuko Canada, mwingine yuko Amerika. Mmoja alikamata mtoto mmoja mdogo kumgharamia na mwingine kakamata wa pili. Kwa hiyo David usikuwe na boga, na walisema nikupatie nimero tutakuwa kuviongea na familia tujue namna hivyo vitu tutaviarrange. Chapie Mungu makofi. Hakuna mtu anaweza kufanya vile isipokuwa Mungu tu. Kwa hiyo urafiki yetu njoo wako na njoo wenu. Siogope, na wapendeza walibakia biko badogo walikomana, na wale wengine nao watoto yetu watakomana. Kwa ajili ya hiyo nawashukuru sana. Mungu awabariki. Mnaweza kurudia, niite watu wengine, mrudie nafasi. Niite watu wengine kisha nimalize, au wataongea. Okay. Kadiri wataongea, wanasema seme kidogo, mama seme. Aseme na Timotheo kama kaka yake naye seme. Wakati watakuwa biko wanasema, niite familia yetu ya Bahiga. Pite hapa mbele, bana neno ya kusema. Na watu bakwetu bibogobogo nabo biko na neno ya kusema. Mpite, mnapita nyie wote, na muombaji mtumishi wa Mungu kiongozi kutoka Nairobi, na nyinyi mpite hapo. Kwa hiyo hakuna maneno mengi, mama kidogo, timu kidogo, baada ya hapo tupane muda.
Nyehe ngabalamusa naho abandu bosha bayija ukututabala abayijilola mchungaji yogambo naho ngabasimira mubonero
Ninawashukuru watu wote ambao mmekuja kutukamata mgongo
abalioke Kenya, abalioke Kampala, abalioke Rwanda,
wa kutoka Kenya.
Waliotoka Rwanda,
abalioka ngisi handu hoshi
popote pale wametoka,
mwayija mwakurikira Mchungaji ngako mumuyiji
Mmekuja kuunga mchungaji mkono kama vile mnavyomjua.
mwagira bwija Mungu abagashanire mweshi na makanisa gitu goshi hano Mungu abagashanire bwenene.
Mmefanya vizuri, Mungu awabariki nyote nyote nyote. Makanisa yote hapa kwetu Mungu ayabariki.
Nasima bwenene, nasima bwenene kongwa.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa mfupi, sitaongea vya mingi. Mimi nilikuwa napenda nashukuru kwanza nyinyi wote ambayo mumeonekana kuja kuombeleza. Naona wanatoka Kenya, wanatoka Rwanda, hata Amerika na baona bamoya biko hapa. Tenda sema mama tangu akufwe, mama mzazi si wake hata muyumba yangu mu kwamba shimbi. Na waya kuyaka hata tuone. Niko na miaka, niko naenda muvendeza hivi. Si wake hata umoja. Si wake hata umoja. Siko nasema mbaya, ifo tunaongea ukweli. Gisi nao wanakuya hapa wanasema, ifo na mimi naongea ukweli. Si wake na umoja. Si wake na umoja. Na umoja hivi. Sijamuonaka hata niseme huyu ni mdogo wake ya mama. Hakuna. Ndio maana basikuye baanze sema atukubalika nabo bo peke kwanza bakupatiaka ile roho ya kusema acha tukuangalia watoto wetu. Na kinda shukuru kwanza, acha niongee mu Kinyarwanda. Ndiani mbere ya kamera ndashimira cyane ubwoko bw'Abanyamulenge.
Sana Wanyamulenge wote nawashukuru.
Ndabashimira cyane. Ndabashimira kandi muri ku mutima wanje.
Nashukuru sana, viko kuroho yangu.
Nzanibuka umunsi mama yadusize,
Nakumbuka siku mama ametuacha,
nari nkiri umwana mutoya.
nilikuwa mtoto mdogo.
Joyce ni we yankurikiraga.
Joyce nilikuwa nafuata, alikuwa ananifuata.
Yamusize n'amezi 6.
Alimwacha akiwa na miezi 6.
Ariko mwaradufashije,
Lakini mkatusaidia,
mudufasha, muradufata ku kuboko.
mkatukamata mkono.
Ni ukuri turabashimira cyane kandi turabakunda cyane.
Hakika tunawashukuru sana. Tena tunawapenda sana.
Jewe sinzi nimba nzoshaka umukongomani, sinzi ebane, sinzi ni ukuri, ariko nzabona nzoshaka umunyamulenge.
Kwa sababu wa kwenda Nairobi iko anarudia, acha tumupe atangulie, baada ya hapo wengine waje. Wote ni Wakongomani.
Murakoze cyane. Ijambo ryo gushimira Imana yandongoye. Abantu ntibambabarire batuze, nta ndakeka ko nta kintu cyabaye kibi.
Najiuliza hakuna kitu chenye kimekuwa kibaya.
Ndashimira Imana yandongoye nkagera hano.
Nashukuru Mungu ameniongoza nafika hapa.
Twageze mu nzira imodoka iradupfana,
Tulifika njiani gari kakufa.
tuba twarageze hano ejo.
Tungekuwa tumefika hapa jana.
Tumaze kumva amakuru y'uko umushumba yabuze umwana,
Tuliposikia mchungaji amekosa mtoto,
abayumbe bo muri Kenya barihuje batekereza ko tuzoza
waombaji wa Kenya wamejikusanyisha wakatuma
tukaza gufata pasiteri mu mugongo.
kukuja kukamata mchungaji mgongoni,
N'ubu turakomeje kubwira ngo mpore ukomere.
na hivi tunaendelea kumwambia pole sana, pole.
Ijambo rya kabiri, ndashimira abayumbe bo muri Kenya
Neno la pili, nashukuru wajumbe wa Kenya
hamwe n'abayumbe ku isi
pamoja na waombaji duniani
batekereje ko tugomba kugera ku mushumba.
wamewaza ili tukuje kuangalia mchungaji.
Indoro yacu yamugezeho,
Msaada wetu umefika kwake, nawashukuru sana.
ndabashimira cyane. Hamwe n'ibyo ndashimira abantu bose ba Nakivale, nibwo bwa mbere mpageze.
Kwa hiyo nashukuru watu wote Wanakivara, ni mara kwanza kufika hapa.
Mwarakoze cyane kubana n'umushumba.
Mfanya vizuri kuwa pamoja na mchungaji.
Dusoza ndatekereza ko dushobora kuva hano ubu nyine,
Tukimaliza ninawaza nitatoka hapa saa hii
hari ahandi hantu ndi bugere mpite ntaha.
na kisha narudi nyumbani.
Mwarakoze rero, mukomere, Imana mujuru wese umugisha.
Mmefanya vizuri, muwe na nguvu, Mungu awabariki.
Ariko ewe yemwe. Muraho mwese, muraho.
Tunawasalimu wote.
Kandi muratubabarira cyane kuko mbaye mbona Umwanya wagiye,
Tusamee, muda umeenda.
ariko ndiko numva mfite ibyishimo byinshi byo kuvuga hejuru y'umuvandimwe Pasiteri Matayo.
Niko na furaha nyingi ya kusema juu ya rafiki Matayo.
Igituma muvugaho cyane ni ibintu biza bintangaza cyane. Urebe nawe kuvuga ngo umuntu wagize uno munsi wa none kuvuga ngo umusiba, ariko niwe wahagarikiye igitaramo, niwe wahagarikiye ijambo ry'Imana. Ibyo ni ibintu bitangaje cyane, natangaye rwose. Matayo, ndagushimiye muvandimwe.
Ni vitu vya mshangao kuona Matayo anakufisha, lakini anaongea, anasimamia mkutano, anaimba. Matayo, hakika nakushukuru sana.
Ijambo rigira kabiri ni ukuvuga ngo nta wundi kuva muri twebwe namwe mwese abari aha ngaha, nta wundi nari nabona wari wavana abantu kuvuga ngo bavuye muri Kenya, abandi bava mu Rwanda, abandi bava ino muri aka karere kose Kongo bavuyeyo, kuvuga ngo baje ku kiriyo cy'umwana w'umukobwa. Natangaye cyane, Pendeza yantangaje. Imana ishimwe ku byo yakoze.
Pendeza amenishangaza sana kuona watu wametoka Burundi, Rwanda, fasi zote Kongo. Hii ni mshangao sana mkubwa kuona mtoto mwanamke watu wanakuja kumwangalia.
Kweli Pendeza alipendeza Mungu tena na sie wazazi na wengine wote anatupendeza.
Pendeza nukuri arashimishije kandi natwe yaradushimishije twese abavyeyi.
Uno munsi wa none muruzi tuhagaze aha ngaha numvisha abantu benshi cyane, hari ubwo umuntu cyane nabonye mu ruhande rwa bene data b'abahinga ko nabonye ari bakeya mister. Turashatse kuvuga ngo tubereke abahinga mu nzu ya Matayo neza neza.
Nimeona
Tambuka wa nubwo muza mwumva kuvuga ngo abahinga by'ukuri aya ni umuhinga, bitari ukuvuga ngo ni uguca hirya.
Wahinga,
Nuzoza uva bavuze abahinga tukazugira ubwoba n'isoni. Ngaba dore inzu yanyu uramubonye, natwe turabahiga twese dufatikanyije twese hamwe n'umuvandimwe. Murakoze.
usikuwe na haya, anataka kuwaonyesha Wahinga ambao nyumba yao ni ambayo anawaongoza ni ule.
Sawa sawa, kubera gutinya nashimiraga abantu iwacu cyane, ndiko ndabona umuvandimwe hariya watubwirije, uriya n'umwana wo mu rugo w'iwacu, kandi ni ukuvuga ngo haguruka tukuramutse muvandimwe, wasigaye gute?
Huyu ni mtoto ya nyumbani, ni mtoto ya nyumbani, mtoto tumekomaa naye.
Abana amasaha yagiye, ngo amasaha yagiye, murambabarira. Uyu ni umwana wo mu rugo n'abana banje nareze ni mu nzu indani.
Huyu ni mtoto wa nyumbani, mtoto wa nyumbani. Alimulea sana,
Urakoze data, kandi karibu hano iwacu. Reka turangize, ni ukuvuga ngo natwe dufite agashimwe ko gushimira mwene data. Twatinye, nari mfite amagambo menshi ariko reka tuyafupishe.
alikuwa na maneno mengi, acha fupishe.
Ni ukuvuga ngo karibu umuvandimwe, umubyeyi naze.
Watu wa Bibokoboko, watu wa
Umukwe naze, umukwe
mkwe akuje, mkwe akuje,
uje uone baba mkwe yako.
mkwe akuje kuona ba mkwe yake. Tunataka kamera ione.
Ni ukuvuga ngo kandi cyane cyanejeje ni uko kandi twongeye kumuheza undi mugeni. Ndagira ngo mwanezerewe mwese.
Yenye kinanifurahisha ni kwa sababu tunampatia mwingine mwanamke.
Abakobwa b'abahiga muri hehe? Mwishimye, twongeye ku mukwe wacu data uze twaguhaye karibu ikaze, tuzoguheza undi mukobwa wacu w'abahinga.
Mmefurahi. Tunaongeza tena ukuye uwe mkwe wetu, tutakupatia.
Sawa sawa, ngayi ni ukuvuga ngo tugende abantu bazoza baza kukuramutsa.
Hiyo ni kuni ambayo wanakupatia.
Sawa sawa, igisigaye reka turekera aba bose muruzi akarere.
Mungu akubariki.
Ninde perezida wacu w'abanyakarere waje?
Tunaomba presida wa Bibokoboko
Ibali abafulirwa mundetako kuno
Abafurere bazavuga ngo
ngugabwira obwagata mubwira muluguju
mwenye taambia mtu wake amwambie kwa ujuzi,
akizimubwira bwalafwa
anamwambiaka wazi.
Ndamahizi ali mutulani w'Ibokoboko
Na hizi huyu ni familia ya Bibokoboko jirani, tulikomala pamoja.
twesi tukakulira haguma. Mungu akatubumba,
Mungu alituumba,
yishe naye anatulera.
baba yake naye akatulea.
Ikyanya twayumva ko Ndamahizi agira kino kiriyo,
Wakati tulisikia Ndamahizi anapata kilio,
Twarababaye cyane,
Tulihuzunika sana,
ariko Ndamahizi,
lakini Ndamahizi,
wihangane, uri umukozi w'Imana.
ujipe moyo, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Isi tuza tuyinyuraho,
Dunia tunaipita hako, lakini hatuishi kwa dunia.
ariko tuza tuyituraho, kandi icyangombwa ni byo tuyinyuranaho.
Tena cha maana ni yale tunayoyapita nayo kwa dunia.
Haleluya!
Haleluya.
Aba baradusize, ariko tuzabasanga.
Hao wametuacha, lakini tutawakuta.
Wihangane.
Ujipe moyo.
Kwihangana ni iki?
Kujipa moyo ni nini?
Ni ibigeragezo avanze no kwizera bikabyara kwihangana.
Ni majaribu inayoambatana na imani, inazala sasa kuwa na imani.
Imana igufashe kandi Imana iguhe umugisha.
Mungu akutie nguvu, tena Mungu akubariki.
Nta magambo menshi dufite, nta na bushobozi bwinshi dufite, ariko Imana nyiri ibintu, Imana nyiri ayo magambo, niyo ishobora kugera ku mutima wawe
Hatuna mengi ya kusema, hatuna uwezo mwingi, lakini Mungu mwenye vitu, Mungu nyili maneno yote, ni yeye anaweza kufika kwenye roho yako tena na kufariji.
akaguhumuriza. Turi kumwe nawe, tukabana n'Imana, nta kizatunanira.
Tuko pamoja na Mungu iko, hakuna kitu kitatushinda.
Kizatunanira rero uzakitubwira, natwe kizatunanira tuzakibwira Imana.
Kile ambacho kitatushinda basi utatuambia, na sisi ambacho kitatushinda tutaambia Mungu.
Imana igufashe kandi Imana ikugirire neza.
Mungu akusaidie, tena Mungu akufanyie mazuri.
Hari soda bazanye,
Kuna soda ambayo wameleta, wampatie president na mheshimiwa
muyimbe nitange. Pasiteri Ndamahizi, haguruka.
mchungaji na mama kuya mama amechoka jikazi.
Iyi ni soda y'abanyakarere.
Hii ni soda ya watu wa Bibokoboko.
Urubanza ntirwateguje,
Hii maneno haikutayarisha, lakini tunajua imekushitukia, sababu tuko pamoja na wewe, tena tuliishi na wewe vizuri, na wengine mjifunze kwake.
ariko turabizi ko rwagutunguye. Ariko kubera ko turi kumwe nawe kandi tukaba twarabanye neza, yemwe n'abandi mwigire kuri Ndamahizi. Ubukire ni abantu.
Umoja ni watu, utajiri ni watu.
Imana igufashe kandi Imana iguhe umugisha.
Mungu akusaidie, tena Mungu akupe Baraka.
Amen.
Amen.
Kimara rongo haguruka, abandi mugendere mutubise.
Amen, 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 amen.
Yo barinda agashuri imanga kabiri.
Sitasimama mara pili,
Mbiti nation zinyu
na niko na haya yenu.
ndabikomere kwimanga imbere y'abantu.
Sizowii kusimama mbele ya watu,
Mbiti nation nyingi ndanga bihasha.
niko na haya kubwa.
Na imanga hano ng'abantu b'Ibivumu.
Nimesimama hapa kama watu wa Bivumu.
Aka kari akarere ka Bibokoboko,
Hapa ilikuwa tu ni eneo yote ya Bibokoboko, lakini mwingine ya Bivumu walitutuma, tena tunataka tumika kisi walitutuma, tena hatutaongeza, tena hatutapunguza.
ariko umuhana wa Bivumu badutumye kandi tugiye kubatumikira, kandi ntabwo twongeza kandi ntabwo dupunguza. Baduhaye inka y'idolari 300.
Walitupatia ng'ombe ya dolari 300.
Bitari byo bamudita ngo irimbe niyani iriko kuno
Haiko vile wanasemaka ni mbuzi yapata hivi, akitosha mkono mbuzi hakuna tena.
ango yoso kuboko imbe ndayo nanga bitari byo birabandi.
Si haiko jo vile.
Ziri ngavu noti zishatu zegana gana gana
Walitupatia noti tatu ya 100 100 100 ya kuangalia ndama hizi.
zokulonda Mahizi baza ngabo batutuma yeno murabona
Ng'ombe walitutumana nayo njo hii baba.
turi ku gurupe bana Bivumu kwena kuri bantu batanu
Grupe ya watu ya Bivumu ni hii wametupatia.
tutapunguza tutanayongera batutuma nabo.
Hatukupunguza na hatukuongeza.
Imana igufashe kandi Imana iguhe umugisha.
Mungu akusaidie, tena Mungu akubariki.
Turi kumwe nabo.
Tuko pamoja.
Asante sana.
Asante sana.